Tumezoea huko nyuma yakitokea, lakini hayakuwa makubwa sana kama leo. Leo ilikuwa ni kubwa sana, kwa watu wengi walihamanika, wale wakatoka nje, baadhi yao wakatoka na familia zao kwa maana ya kunusuru maisha yao. Lakini maathiriko sana, labda limeua mtu hakuna, labda nyumba imedondoka hakuna. Na nimeanza zoezi toka asubuhi mapema kupita eneo langu lote la kiutawala kuwahoji wananchi wangu na waongoza wanipe taarifa kamili juu ya tukio la usiku, lakini sehemu kubwa wanasema ni salama kwa kweli.
Kwa jinsi kwa sababu nilitembea muda kitu kama saa 9:30 hivi ndio ilifika kwa muda ule. Kwa nilijikuta tu kwa asilimia kubwa kama vile vibration tu vile ikatokea. Ikatokea kwa hii hali sio kukaa ndani, ibidi kutoka nje na familia yangu. Kutoka nje. Kwa hili bana, sio tu kwa hili ilikuwa ni kama ni kubwa sana kwa kipindi hiki. Maana huwa yatokea lakini sio kama hivi iliyotokea kwa siku ya jana.
Umeme tunafia ndani, akasema sio umeme, tetemeko mke wangu. Nikasema hapana. Nikaishtuka, nikatoka sasa, je, nichukue mtoto wangu asije akafia. Nikachukua mtoto wangu kama ametoka nje, nikawa nimekimbilia nje. Mume wangu akabaki ndani, lakini yeye baadaye tena na yeye akawa ametoka nje. Kwa hiyo hali jana usiku si tutisha sana, tukaja sana ni umeme, kumbe ni tetemeko. Ila leo la usiku lilizidi sana, ilikuwa ni tofauti na siku zingine. Nilikuwa napata tetemeko dogo tu, lakini leo la usiku lilizidi sana. Ndio maana mji mzima watu waliamka, tukawa tumekaa nje.
Tetemeko la ardhi lilivyotokea hiyo saa 9, nilipata mshtuko, nikaamka usiku hiyo saa 9:30 kama sikosei. Nikaamka na watoto nikatoka nje. Baada ya hapo tetemeko la ardhi liliendelea kutetemesha, nikaendelea kukaa hapo hapo nje. Nimeingia ndani kama saa 9 na dakika 36. Likaendelea hilo tetemeko, ikabidi nikae nje na watoto.